Tukikujuza tu kuhusiana na kontena 9 ambazo zimekamatwa katika eneo hili, na tukakwambia kwamba baadhi ya viongozi kutoka TRA ni kwamba tunawasubiri wawepo ili pengine waweze kutoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na kontena hizi. Na tayari tunaye hapa mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi kwa umma, ndugu Richard Kayombo ambaye tuko naye hapa. Pengine kwanza, habari za kazi?
Salama.
Kwanza tunakushukuru sana kwa ajili ya kufika hapa kwa wakati kabisa.
Asante sana, ni sehemu ya kazi yetu.
Pengine tuambie hizi kontena 9, wana Tanzania wanataka kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwako. Nini kontena hizi zimekuja hapa kwa sababu?
Sisi tulipata taarifa kutoka kwa Wasamaria Wema kwamba kuna container zinahamishwa kutoka bandari kavu ambayo inaitwa PMM, ambayo ni bandari kavu ambayo iko eneo la Vingunguti, na container hizo zimesafirishwa usiku wa manane kuja eneo la hapa Mbezi Tangi Bovu, na liko katika godown hii kama ambavyo mnaona. Godown hii sio rasmi, haiko kwenye orodha ya magodown au bandari kavu ambazo zinatakiwa kuwa chini ya uangalizi wa TRA. Sasa baada ya kubaini hayo, tumeshirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunafika eneo hili, na maafisa wetu walifika na wakaweza kuweka eneo hili chini ya ulinzi mpaka sasa. Kama mnavyoona, jeshi la polisi iko hapa na maafisa wapo, na hapa amebainika yapo makontena 9, na vile vile tumekuta kuna magari matatu ambayo yalibeba makontena hayo kuyaita maeneo haya. Madereva wake pia wako chini ya ulinzi, na kama mnaona nyuma yangu hapa pia kuna gari maalum la kubeba na kushusha makontena ambalo lenyewe liko chini ya ulinzi vile vile. Katika uchunguzi wetu wa haraka haraka, kwa taarifa tulizonazo ni kwamba tumebaini kwamba mwagizaji wa makontena haya anaitwa Heritage Empire Company Limited na tini yake ni 116536501. Lakini vile vile wakala wa forodha ambaye alikuwa anashughulikia makontena haya anaitwa Napok Africa Company Limited ambaye tini namba yake ni 105 595387. Jambo lingine ambalo tumelibaini ni kwamba makontena haya yanaonekana yaliwahi kupata kibali cha kutoka tarehe 17 mwezi wa 9 2015. Kibali hiki kimeshapita muda wake, na kibali hiki kinaonyesha kwamba kontena hizi zilikuwa zinapelekwa eneo la EPZ pale Ubungo. Cha kushangaza ni kwamba kontena hizi zimeonekana zikija huku ambako sio mahali rasmi. Kwa hiyo ni kiashirio kwamba kuna jambo baya huenda litaka kutokea, labda ukwepaji wa kodi, lakini hayo tutayabaini baada ya kupata nyaraka halisi na vile vile kupata wahusika ambao ni mwagizaji na wakala wa forodha. Tunachokifanya sasa hivi ni kwamba anatakiwa wakala wa forodha aliyeshughulikia makontena haya au mmiliki wa makontena yenyewe ajitokeze ndani ya saa 24. Ndivyo sheria inatuagiza. Asipojitokeza, sheria inaturuhusu kufungua makontena haya, kuangalia kilichomo. Kama ni bidhaa halali, basi tunaruhusiwa kutaifisha kama asipojitokeza ndani ya saa 24. Endapo itaonekana kwamba ni bidhaa haramu, basi zitateketezwa kwa mujibu wa sheria kwa na taratibu za nchi. Vinginevyo, sasa hivi eneo hili lote liko chini ya ulinzi wa polisi pamoja na maafisa wa forodha. Kwa hivyo tunawasubiri wahusika wajitokeze kwa mujibu wa sheria, ndipo tuchukue hatua. Lakini mpaka sasa kontena zimewekewa seal kuhakikisha kwamba hagusi mtu yoyote kontena hizo bila taratibu zetu kuchukua hatua.
Kwanza nakushukuru sana kwa ufafanuzi mzuri sana.
Asante sana. Asante sana.
Nini kutakia kila la heri.
Asante sana.
Mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na Bwana Richard Kayombo, mkurugenzi wa elimu kwa mlipa kodi kwa umma, ambaye ametoa ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na kontena 9 ambazo zimekamatwa katika eneo hili la Mbezi Tangi Bovu jijini Dar es Salaam. Sisi kama wanahabari, timu ya ITV Radio 1 Capital Radio, tumepigiwa pia simu na watu wanaodaiwa kwamba ndo wenye wamiliki wa kontena hizi, lakini kama watajitokeza tuta balance story, tutazungumza nao pia waweze kusikika na kuzungumza kwamba kwa nini wameleta kontena katika eneo hili ambalo linadaiwa kwamba sio eneo rasmi. Kwa sasa mimi ni kuache tu uweze kurejea na kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea kupitia ITV, Radio 1 pamoja na Capital Radio. Lakini chochote kikitokea basi tutakujuza, ili mradi tu wewe Mtanzania uweze kujua kinachojiri katika maeneo mbalimbali, hasa katika tukio hili la kontena 9 kushikiliwa. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Abdul Malik Jabir, mimi naitwa Sam Mahela. Asante, naendelea kuangalia ITV, kusikiliza Radio 1 pamoja na Capital Radio.